Ameua watu wote. Hebu sema amen. Angalia Biblia inasema ndipo Yezebeli akampeleka, ndipo angalia anasema hivi, akasema basi Ahabu akamwambia Yezebeli, ana roho ya Yezebeli ni mama anayemcontrol mpaka mume wake. Hebu sema amen. Kuna mtu akitaka kufanya jambo hana maamuzi yoyote. Unasikia ngoja nikaulize kwanza nyumbani. Unasikia leo mke wangu, au unakuta mtu kwa mfano baba uko hapa, chochote unachotaka kukifanya huwezi kukifanya, inabidi kwanza umshirikishe mama yako wewe. Hiyo sio njema. Hebu sema amen. Ukiwa mtu upo kwenye ndoa na mkeo, kuna baadhi ya mambo lazima uyafanye baba na mama. Kuna mtu mwingine maamuzi yoyote ya familia hayafanyi mpaka amwambie mama yake. Nasikia mama ninunue kiwanja, mama ninunue hiki. Sasa huyu Yezebeli akaambia hivi, bwana, Elia ameua manabii wote, basi chukueni barua mumpelekee, na mkimpelekea mwambie kesho majira kama haya, wewe Elia, kama nisipoondoa roho yako Bwana anifanyie na hivi. Hebu sema amen. Hivi unajua mpaka mbingu ukiona inasema usimwache mwanamke mchawi aishi. Mwanamke akiwa mchawi ni hatari. Sio tunaelewana? Bora riziki akawa mchawi ila sio mwanamke. Mimi nakwambia ukweli. Bora Kijemba akawa muangaji mzuri ila sio Salome. Unielewe, hebu sema amen. Naomba niongeze sauti. Majeshi, majeshi. Kama ni mwangu weka na bezi hiyo mwisho. Majeshi, majeshi. Mwanamke ni Yezebeli. Aliposikia tu mume wake anahuzunika, anasema jioni ameua. Hivi unajua kwa nini yule baba aende amlalamikie mfalme kwamba waganga wetu wameuawa? Ina maana mfalme anawategemea waganga. Usidanganyike, ukimwona mtu anasema mimi ni mheshimiwa, ana mtu wake. Ndio maana ukifyeka unashangaa unapata naye vita. Kwa nini? Kwa sababu umeua watu wake. Ndio maana hata wewe kuna baadhi ya vita unazipitia watu wanakuchukia. Sio kwamba wao wana vita, umeua waganga wao, unawafanya waganga wao wasilale. Na leo hawatalala kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hawatalala. Ukiona mtu anakuchukia chukia, ujue kuna aidha sio yeye umempiga vita, umemwangusha mganga wake. Jamaa akasema sasa andika barua, anasema kesho roho yako mimi naiondoa. 50 eti aliposikia barua kwamba kesho utauawa, eti mtumishi yule akatoka baro, akatoka anakimbia, anakimbia, anafika mahali kwenye pango anakaa, anasema hivi, anamwambia Bwana, naomba roho yangu uichukue. Yaani anasema Bwana, rahasha, licha itakavyokuwa kufa nitakufa, ila sitakufa kwenye mikono ya adui kwa jina la Yesu. Hata wewe ndivyo itakavyokuwa. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Mimi unayeniona, hebu sema amen. Hata kama vita iwe ni kali namna gani, sitafia kwenye mikono ya adui kwa jina la Yesu. Na hiyo tumekataa. Hebu sema tumekataa. Hebu sema tumekataa. Eti unajipeleka? Hapana. Kuna muda vita, nikwambie, na hii inatufundisha kuna majira ambayo unapitia changamoto mpaka inabidi umkimbilie Bwana. Nikwambie dawa ya kukimbia changamoto, usikimbie kwa mikono ya adui. Kwa lugha nyingine, usikimbie kwa waganga, nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, kama nitakufa nife kwenye madhabahu yako. Na hiyo ndio imani tuliyonayo kwa Bwana. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Mimi nimedhamiria kabisa, adui yangu, adui zangu hawatabeba chochote kwangu. Na kwambia hata kama vita ikiwa ni kali, madhabahuni papo. Hata kama magonjwa ikiwa ni makali, madhabahuni papo. Sitakubali nizikwe na adui. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Mwambie mwenzio unakubali? Angalia, Biblia inasema hivi, atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Inajiuliza hivi Biblia ina maana gani inaposema kwamba umeokoka? Kwani wewe hujaokoka hapo? Biblia inasema sasa umeokoka, lakini mpaka utakapovumilia mpaka mwisho ndipo ambapo utakapokuwa Biblia inakuhesabu umeokoka. Hapo bado haujaokoka. Kuokoka ni kushinda vyote, kuokoka ni kupasua vyote. Hebu sema napasua. Hebu sema napasua. Kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Piga Yesu makofi makubwa.